Okay. Karibu mpenzi mtazamaji wa IMANIHAI Online TV popote pale ulipo. Hewani kipindi ni Meza ya Saikolojia. Kama unajiunga nasi kwa mara ya kwanza na kama unaufungua ukurasa huu, basi kipindi hiki kinahusu masuala ya saikolojia. Hiki ni kipindi bora kupita vipindi vyote Afrika Mashariki na Kati. Unaweza kufanya utafiti ukaangalia vipindi mbalimbali katika online TV zote unazozijua, hautaona kipindi bora kama hiki. Kama hutaki sikulazimishi, lakini huo ndio ukweli, na ukweli utabaki kuwa ukweli. Ukweli hauhitaji kutetewa, ukweli unajitetea wenyewe, ndivyo wanavyosema wahenga. Sasa sipoteze muda, leo tunaangalia juu ya kitu kingine kipya kabisa cha kisaikolojia kinachoitwa personality disorder. Personality disorder. Vipindi ambavyo vimekwisha kutangulia nilieleza juu ya maana ya personality, na nikasema personality ni jumla ya sifa na tabia zinazomfanya mtu aonekane jinsi alivyo. Umeona, kitu ambacho kinatenganisha mimi na wewe niyo personality yako. Personality nini? Personality ni haiba. Unajua kwamba kila mtu ni unique, every person is unique. Sasa uniqueness yako inatokana na personality na haiba ama mwonekano wako jinsi ulivyo. Na tukaona kwamba haiba ambazo zipo katika oda, katika mpangilio mzuri, personality ambazo zipo katika mpangilio mzuri ni introvert na extrovert, kwamba kuna aina mbili za personality ambazo ni introvert na extrovert. Sasa nisitumie muda mwingi sana kueleza haya mambo, ni kazi tu kwako kupekua pekua na kufuatilia vipindi ambavyo vimetangulia ili upate uondo mzima wa mafundisho yale. Sasa wapo binadamu wenzetu ambao hawaangukii katika kundi lolote, hawaangukii katika introvert, hawaangukii katika extrovert. Sasa hawa wanakuwa katika kundi ambalo tunaliita personality disorder. Yaani haiba yao ni mchanganyiko, haiba yao haifahamiki vizuri. Sasa tunaposema mtu ana personality disorder tunamaanisha nini? Personality disorder ni ile hali ya mtu anapokuwa anasumbuliwa na matatizo ya kiakili, mental health condition. Yaani mtu anakuwa na ile mental disorder, ni ile hali ambayo aghalabu, yani mara nyingi inamfanya yule mtu kufanya vitu binafsi ama peke peke na kujiona kwamba yuko sawa, na hata pale anapofanya vitu ambavyo vinashangaza watu katika jamii, yeye mwenyewe hashangai na wala hajioni kama anafanya kosa, bali jamii ambayo inamzunguka ndio inagundua kwamba huyu ana matatizo ya afya ya akili, lakini mwenyewe anajiona kwamba yuko sawa. Sasa watu wenye personality disorder mara nyingi wanashindwa kuvumilia hata tatizo dogo. Kwa hiyo anapokumbana na jambo lolote linalomjeruhi kihisia, linalomuumiza kihisia, hulipuka kama volcano, na matokeo ya kulipuka kama volcano huweza kusababisha madhara na athari kubwa katika jamii. Unaweza kuvuruga kazi, unaweza kuvuruga kama ni masomo kwa mwanafunzi. Hizo fujo na taharuki anazoweza kuzisababisha zinaweza zikaharibu ustawi wa jamii. Mtu mwenye personality disorder ni vigumu kujigundua mwenyewe kwamba ana tatizo, bali huwaona watu wengine ndio wenye tatizo. Mfano mzuri kwamba hata chizi huona watu wengine kuwa ni machizi, yeye hujiona yuko sahihi, lakini wale machizi watu wengine huona kuwa ni chizi. Ndivyo ilivyo kwamba mtu mwenye personality disorder, mwenye matatizo ya afya ya akili, mara nyingi mwenyewe huwa hajigundui, bali watu wanaomzunguka ndio wanaweza watu ama jamii ndio wanaweza kumwambia kwamba huyu mtu hayuko sawa. Sasa utamtambuaje mtu mwenye personality disorder, mtu ambaye mwenye matatizo ya afya ya akili, mwenye personality ambayo haiko balanced, mwenye personality ambayo haikubaliki?
Naomba fuatilia sifa zifuatazo. Moja, watu hawa mara nyingi huwa ni watu wa kulipuka bila sababu ya msingi. Unakuta tu ni jambo dogo ambalo ungeweza ukalizungumza mkalitatua, lakini jinsi anavyolichukulia, jinsi anavyolifanyia maamuzi, utashangaa. Ni wale watu ambao tunasema wanaua mende kwa nyundo. Nyinyi wenyewe mnajua kwamba kifo cha mende ni kifo cha namna gani, lakini anaweza kuua mende kwa nyundo. Pia mara nyingi daima watu wa namna hii hawaamini mtu yoyote. Bila shaka ni watu wenye wasiwasi, daima hawaamini mtu. Kila mtu anayemwona ni mbaya, kila mtu anayemwona anamchukia, kila mtu anayemwona labda anamsema vibaya. Kwa hiyo hawaamini watu. Tena watu wa namna hii mara nyingi umwona kila mtu ni mbaya. Nimekwisha kusema, yani ukimwangalia anasema mbona unaniangalia vibaya, unanichukia. Ukicheka basi anahisi unamcheka, labda kwa sababu ya tatizo alilopata na nini, anahisi unamcheka. Akikutana na watu wamekaa mahali fulani wanaongea, anahisi kwamba wanamjadili yeye. Kwa hiyo yeye anaona kila mtu ni mbaya. Sifa nyingine ya watu wa namna hii, hupenda kutunza chuki muda mrefu. Hupenda kutunza chuki muda mrefu. Yaani hawa hawana uwezo wa kusamehe. Kitu kinachoitwa msamaha kwao hakipo. Inawezekana makosa yalishafanyika na msamaha ulishaombwa, lakini yeye hasahau. Na kila mtu anayemwona atamani amsimulie, bwana, unakumbuka Kelvin alivyonifanyia? Unakumbuka Mariamu alivyonifanyia? Nilimnunulia nyumba, nikampa simu, nikamfanyia nini, lakini bado kaniacha. Atasimulia stori hiyo kwa kila mtu, unajua kabisa huyo tayari akilini haiko sawa, dishi limeyumba. Sifa nyingine ya mtu wa namna hii, hupenda kuishi wenyewe. Yaani hao wanapenda kuishi peke peke. Maisha ya social hawayapendi. Yaani hawa ni wale watu ambao tunaita unsocial. Ni watu ambao hawapendi kukaa na watu, kujadiliana nao mambo mbalimbali. Muda mwingi wanajifungia tu, wanakaa huko chumbani. Muda mwingi wanapenda kufanya vitu peke yao. Hawapendi kumshirikisha mtu mambo yao. Ni wasiri sana na ndio maana ni rahisi kuchanganyikiwa. Kwa sababu unapokuwa na matatizo makubwa, ukimshirikisha mtu, ukishirikisha watu, ni rahisi kupata mawazo mapya na ni rahisi pia kuona mlango wa heri na kuweza kutoka. Lakini hawa wanapenda kukaa peke yao na kujificha na kujizungumzia wenyewe na kuwaza waza mpaka wanapata na stress na msongo wa mawazo. Pia watu wa namna hii hawana interest na masuala ya social issues, social gathering, kukutana na watu. Ukiambia bwana kuna kikao, hawako tayari kwenda. Ukiambia kuna mkutano wa jumuiya, hawezi kuja. Ukiambia kuna mkutano serikali za mitaa, hawezi kwenda. Yaani hao ni watu ambao waoni kwenye harusi, kwenye misiba hawaendi. Wanapenda kujitenga na hawana interest yoyote na masuala ya kijamii. Pia mara nyingi daima watu wa namna hii huwa wanapenda, yani wanaogopa kuumizwa. Unakuta wanashindwa kuingia katika mahusiano labda kwa sababu aliwahi kutendwa, aliachwa dakika za lala salama kabisa na mtu alompenda, na pengine alishafanya vitu vingi, alishawekeza hela zake na muda wake na vitu alimpa na pesa pia, lakini ameachwa. Kwa hiyo sasa anakuwa katika ile hali anaogopa kuingia katika mahusiano kwa sababu ya kuogopa kuumizwa, anaogopa kufanya kazi kwa sababu anaogopa kufukuzwa kazi, anaogopa kukaa na watu kwa sababu anahisi atasingiziwa vitu ambavyo labda sio vya kweli na nini. Kwa hiyo mara nyingi anaogopa kuumizwa mtu wa namna hii. Sasa dalili hizo nimekutaja tu kwa uchache, lakini ziko dalili nyingi kwa watu ambao wenye personality disorder ambao wanaathiriwa sana na matatizo haya ya kiakili. Sasa kama umemwona mtu ana tabia hizo, ana dalili hizo, tafadhali msaidie kwa kumpeleka hospitali. Mpeleke hospitali kakutane na therapist, wataalamu wa psychotherapy na mambo mengine, utaweza kumsaidia na kumrudisha katika hali njema. Asante kwa kuendelea kufuatilia vipindi vyetu. Mungu akubariki sana.